Hapa tuko katika shamba ambalo Diocese ACK Diocese of Mbeere imeweza kununua kutoka kwa ndugu moja ambaye anaitwa Isaiah Njuki. Hii shamba iko area ambayo inaitwa Karura, sehemu ya Mtuovari. Tukisema kikanisa iko within parokia ya Mtuovari. Leo tulikuja kupokea kirasmi hii shamba. Ni shamba ya ekari 84 na ni shamba ambayo iko na shule kubwa ambayo inafanya vizuri, shule ambayo iko na watoto wa kidato ya kindergarten ile ya chini kabisa mpaka kumalizia ile ya mwisho ya class 8. Ni shamba ambayo pia iko na maji ya kutosha, mboa uzibiri ambao ni deep kabisa, iko na tanks mingi kama nane kubwa zaidi, na iko pia na posho mill ya kutengeneza unga ya kawaida na pia kutengeneza vitu mingi. Ni shamba ambayo iko na miembe 1700 na kati ya yale maembe 700 iko na maembe, hata tumeenjoy kukula hiyo maembe. Tumeona hii ni maono ambayo inastahili kushikiliwa na diocese. Na sisi kama diocese itakuwa ni shamba ambayo tunaichukua kama rasilimali kubwa ambayo itawekeza mambo mingi ya kusaidia mission katika diocese ya Mbeere. Tunashukuru Mungu kwa vile mwaka ukimalizia tumepata hii baraka ya shamba, baraka ya shule, baraka pia ya vitu mingi ambao ziko hapa. Ni shamba ambayo iko na maduka nane, iko na nyumba ya walimu 18 ya one bedroom, iko na nyumba zingine nne kubwa ya two bedroom, three bedroom, na ni shamba ambayo imewekwa fencing mzuri sana. Kwa hiyo tunaona tukikaa chini tupate chama, wanachama ambao ni consultants wazuri, tutajua vile tutatumia shamba kuinua uchumi wa diocese ili umisheni ufanyike bila shida mingi. Watu wa diocese ya Mbeere ambao wako nje na washukuru vile wanatuombea na waalika pia tushikane pamoja kufadhili hiyo miradi ile ambayo itafanyika hapa, kwa sababu tuko na maji ya kutosha ya bwao. Tunaona tutahitaji kuweka mashini ya kusafisha hiyo maji, kwa sababu ingine iko na chumvi, ili tuwe na bottling plant ya kuuza maji, tuwe tunakunywa maji kutoka hapa Mbeere ikiwa inatoka bottling hapa hapa katika hii shamba. Na pia tunaona ni shamba ambao ni nzuri pia ya apiary, mahali tunaweza weka nyuki, misingi ya nyuki na kuwa na asali ambayo tunaweza kuuza hapa nchini na hata nje ya nchi, ili tuweze kufadhili miradi mingi ya community na tena pia mambo ya mission.
Ninaitwa Fernando Mutiota. Nashukuru ya kwamba siku ya leo ilikuwa siku kubwa, siku ambayo tumeweza kuona mwenye hii shamba ikipeana kwa kanisa kirasmi, na tumeona ushirika ambao sasa umeingia kati ya Isaiah, uaskofu wa Mbeere. Kwangu siku hii ilikuwa ya kufana sana. Moja, kuona rasilimali ile dayosisi ya Mbeere tayari imepata. La pili, kuona ule uwezo ambao unaweza toka kutokana na hii rasilimali. Kuna mambo mengi ambayo iko katika hii shamba, na ile tungeomba ni kwamba kila mmoja wetu wa diocese wale wako huku na walio mbali, tukubali kushirikiana na kusaidiana ili hii rasilimali iweze kutoa kile ambacho tunaona itatoa, kwa sababu ni jambo ambalo la kufaa sana ikiwa hii rasilimali tutaweza kuifanyia kazi ili iweze kutupea mapato ambayo inahitajika.
Jina yangu ni Joseph Njeru, mfanyikazi upande wa Food Production Department. Tunashukuru tumepata wageni kupitia wa patron na tumeona hali ya shughuli ambayo ilikuwa imewaleta imekamilika mzuri, Mwenyezi Mungu ameonekana, na tunashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu mpangilio yote huwa ni ya Mwenyezi Mungu, ndiye mwenye kutekeleza, na kwa yote tunashukuru kwa sababu tunajua safari ndugu yetu patron Isaiah ameanzia kutoka mbali akaifikisha mbali, na lengo lake na maono yake ilikuwa ni ya kusongesha eneo na kukiweka hiki chuo mahali hapa katika mahali kunaonekana kama kukavu.
Ilikuwa na sababu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuitekeleza na ikafanikisha ile ndoto aliyokuwa nayo.
Ni Lilian Kasomo, mwalimu mkuu shule ya Guardian Academic Center. Mimi ndio mwalimu mkuu pale. Nashukuru siku ya leo kwa kuwa tulisalimiwa na wageni wa kanisa la ACK. Kwa upande wa shule, masomo tunaendelea vizuri na tuna matarajio makubwa kwa mtihani ambao tulifanya wa KCPE mwaka huu.
Mi naitwa Samuel Njeru Nyaga, mi ni Vice Chairman wa Synod ya Diocese ya Mbeere ya ACK. Leo tumekuja hapa Karura kuona ile shule, kuona mashamba ambayo kuanzia leo tukiongozwa na askofu wetu wa ACK Diocese ya Mbeere Dr. Moses Mashamba, tutaanza kumanage, tuendeleze maneno ya shule vizuri, tuone hata jamii ambayo inaishi pande hii imefikiwa na huduma kama huduma ya maji, tumeona hospitali, kuna mashamba. Na sasa tunatarajia mwaka ujao diocese yetu itakuwa imesonga hatua mbele kwa sababu ya zile rasilimali ziko kwa hii shamba eneo la Karura, na tumepokea na tunasema mwanzilishi Isaia abarikiwe na Mwenyezi Mungu na ampanulie mipaka. Nasi tukianza kazi ya kuendesha shule na yale mambo yako kwa eneo hili, pia nasi Mungu atupe nguvu tushikilie hayo maono ndio tuweze kusonga mbele. Hii sasa sisi ndio tunashikilia maono tukiwa officials, tunachambua yale mambo inafaa ishikiliwe, na tunaita standing committee ya synod, tunawaeleza na hasa Wakristo wote kama Friday tuliwaeleza na tunaishikilia kabisa, sababu maono yake ndio inafanya diocese iende mbele, na sisi sasa ndio engine ya diocese ya Mbeere.
Na tunaona tunasonga mbele. Hii maembe tutakuwa tukiuza juice, tukisupply all the houses na baadhi yote ndio watu wapate pesa ya develop the churches. Katika maneno haya naona Baba Askofu amefanya mengi, na hii shamba itatusaidia sana kusomesha watoto, aidha hata kutengeneza university katika area hii.
Naitwa Kasisi Peterson Kivutu. Mimi ndio kasisi wa hii parokia ya Mutuobare, ambapo huyu mwenyeji huyu ambaye ametuachia hii project ni mwenyeji wa Mutuobare Parish, na Mutuobare Parish imeanza kutoka huko juu imeenda mpaka huko karibu Karura na inaenda mpaka kwa mto wa Thagana. Na kwa siku ya leo mimi niko na furaha sana sana kwa sababu ya vile tumekuwa na wakati mzuri pamoja na Baba Askofu na mwenye hii mradi ama Isaia ambaye amepatiana huu mradi kwa kanisa. Kanisa imefurahi na tunajua ya kwamba huu mradi tutafanya jinsi tuwezavyo ili tuweze kuitumia kwa njia ambayo inafaa, na tunajua kwamba kuna mafanikio ambayo tutapata kwa hii shamba. Tumeona kwamba huku kuna maembe, kuna nyumba za wale ambao watakuwa nakaa, shule ni mzuri. Tumeona kweli kuna rasilimali na tunaomba kwamba Mungu atatuwezesha ili tukaweze kuitengeneza hii rasilimali na njia ambayo itatusaidia na itasaidia pia wenyeji na tena watajidumu katika maisha yao.
Dayosisi ya Mbeere kupitia uongozi wake bishop wetu Dr. Mashamba alionelea ni vizuri tuweze kupata hili shamba investment ambayo iko hapa Karura Village ambayo iko katika parokia ya Mutuobare Parish, na hili shamba tumeona liko na investments ambazo kama kanisa likishikilia hizi investments litaweza kufanya kazi pamoja na Wakristo wengine huku likieneza hali ya kiroho katika hii area ya Karura na parokia yote ya Mutuobare na Mbeere Diocese at large. Tunaona ya kwamba kwa sababu tumeona kuna shule, kanisa la Kianglikana linaunga mkono mambo ya masomo. Kwa hivyo masomo itakuwa inaendelea vizuri na kanisa litashikilia hayo masomo. Tumeona kuna hospitali hapa, kuna dispensary. Hali ya afya pia ni kipaumbele ambao kanisa inashikilia.
Kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa shughuli zile tulikuwa nazo siku ya leo. Kwa majina ni Rachel Ngari, Vice Chair wa parokia Mutuobare.
Wengi wetu vile wameongea ni kuona diocese yetu, baba wetu askofu ako na maono ya mbele sana, na hii mradi tumepatiwa huku tunaikubali tukiweka Mungu mbele na tunajua tutazidi kuipokea.
Jina langu ni Naomi Onesmus kutoka parokia ya Mutubare. Naweza sema shukurani kwa Mwenyezi Mungu na ninashukuru Bishop wetu kwa maoni yake ya kuendelea mbele. Hii shamba itatuwezesha kama parokia ya Mutubare ama Archdeaconry ya Kiambere kuweza kujiendeleza kikanisa na maendeleo ya kila pahali. Tukiendelea kuona vile Mungu ataenenda kutulinda na kutuongoza. Tunashukuru Mungu pia kwa vile Bishop wetu ako na maoni mazuri ya kuendelea kwa parokia zote na Mbeere Diocese at large tutaendelea vizuri kwa uongozi wake.